Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Takwenda tu kwenye Facebook yangu nisome alichoniandikia kaka mmoja.
Moja kwa moja. Ndio mpenzi.
Anasema kwa
Nimedhani ni kaka Mkala.
si kaka Mkala, ni mwanamme tu kabisa kaja kuniandikia tena, kaiandika jana kwa Facebook.
Eh. Sema mpenzi.
Anasema, jamani, siku ya Valentine ex wangu ndio aliniletea zawadi, lakini mwenye niko na yeye saa hizi hakunipa chochote.
Mm.
Nimechanganyikiwa kama nirudi kwa yule wa kitambo ama niendelee na huyu.
Na nini?
Siku ya Valentine ex wangu ndio aliyeniletea zawadi, lakini huyu
Tumesikia.
Anatakaje?
niko naye hakunipea chochote.
So anatakaje?
Nimechanganyikiwa, nirudi kwa ex wangu ama nifanyeje?
Na nini?
Anatakaje?
Anauliza kama arudi kwa ex ama afanyeje.
Wacha ujinga.
Okay, swali ni yeye anataka zawadi.
Ah ah.
Eti.
Kama ni zawadi anataka, anajua kwa kwenda.
Fanya hivi.
Ehe.
Mwambie.
Kama yeye anapenda zawadi, arudi kwa ex.
Ah ah.
Lakini kama si zawadi alikuwa anataka, akae na yule ako naye.
Sonko, hiyo swali yako hiyo jibu lako si la busara.
Si swali.
Si jibu lako si la busara.
So what does he want in a relationship?
Fanya hivi. Aache ujinga hata yeye.
Kwa nini?
Hawezi kuona huyu Hex ni kujipendekeza, anajipendekeza.
Good. Today Mwala, you are reasoning. Good boy. Endelea Mwala, endelea.
Kana huyo huyo mwenye akuletei, kana yeye.
Kwa sababu kama huyu ex wako alikuwa ni mzuri sana ndugu yangu, haungemwacha.
Already. Lakini niwaambie ukweli, nikiangalia hiki kisa, this guy already knows what he wants. Anatupima because kama angekuwa kwamba anatosheka na yule ambaye ako naye, hangelalamika kwamba ametumiwa zawadi na ex.
What does he want?
Okay. Na wewe haya, na wewe jiulize mwenye alimpea maua alikuwa na nia gani?
So mi naona huyu ako na roho ya kurudi kwa ex.
Na anajua vizuri huyu ako mahali.
Na pia kitu kingine ambacho wewe nawe unafaa kutuambia ukweli, kwani mmekuwa bado ukicommunicate na huyu ex wako mpaka ajue ni Valentine akose kununulia chali yake zawadi kwengine akuletee wewe ambaye ni ex zawadi?
Once you are called hex, you are an hex.
Exactly, Mwala.
Why are you poking your nose back?
Kama Mwala leo, Mwala anafikiria vizuri sana.
Hii ni kizungu Mwala unaongea. Why are you?
What we are saying
Poke your nose
Where?
in your other people's exes.
into boyfriend affairs.
What we are saying is, my brother, kama kweli ulimwacha yule ex wako, so usitusumbue saa hizi kwamba unashindwa kama urudi. Ulimwacha na sababu fulani, ndio maana akaishia kuwa ex.
Chukueni simu.